Usikuwa na marafiki useless wenye wanakwambia, "Leta gari yako tuweke mafuta tuende tuka have fun." Munaenda mnakunywa, mnatumia 50,000 na mumesota kama panya ya kanisa. Kaa na marafiki wenye wanakwambia tutoe kila mtu 50 at least, kama ni kashamba tuwekelee, kwa sababu kila mtu anajua sisi Waafrika the best investment you can never think of ni kununua kaplot. As long as a company is a genuine one, go for it. Advantage ya kununua shamba kwa kampuni ni moja, a company will always bring a lot of people together. So unaona hiyo shamba ina appreciate within a short period. Lakini kamati ya roho chafu, enda ukanunua shamba kwa walevi wa kwenu ushago, ati utawagonga bei, si vibaya, but kwenda kununua shamba ushago inatakanga mtu mwenye kwanza uko na kaploti place yenye unajua kanaweza appreciate within 2 years ama one year, ndio at least uuze uende ukanunue ushago na huko baadaye maacres, unaona? So si ati wewe na tupesa twako 200,000 na umekopa, umechukua loan, uende ukanunua shamba ushago, kabla i appreciate itakuwa like 10 years to come. Lakini advantage ya kununua shamba kwa kampuni, obvious, unajua kampuni italeta watu wengi pamoja, so hiyo shamba ukinunua within one year, ile pesa ulinunua si the same. Lakini sasa unapata watu wanafanya mistake ya kukimbilia kununua shamba huko kwa ushago kishagi kabisa, alafu bado uko na poverty. Hiyo mambo ya kununua mashamba huko ushago ni ya watu wenye wako na pesa, hata mtu aoni akilose. Mtu mwenye anajua hiyo shamba hata ikiappreciate after 20 years ako sawa, you see? So hiyo ndio watu wamepotea. Lakini as long as a company is a genuine one, guys, go for it, kwa sababu kampuni italeta watu wengi pamoja, kwa sababu hiyo shamba, hiyo bei yenye umenunua, within hata miezi 3 huwezi uza the same. Na kitu ingine nimewaambia na lazima niwafanyie research. Ukiplan kununua shamba, usiende kuambia kamati ya roho chafu, marafiki ama familia, au watu wote ni useless, hakuna mtu anakutakia mazuri. Utasikia mtu akikwambia, "Hey, shamba hata si option, weka biashara." Saa hii biashara ni gani inashika? So guys, thank you very much for your support. Nataka kuambia courtesy of Maono Lands Limited tunauza plot, tuko na plot Kamakis huko tunauza 40 by 8 990,000. Yeah, so ukitaka nikupeleke site visit, piga namba yangu hapo 0799153148, ama unaweza kuja Thika Town, Victory Plaza, fourth floor, room 409. Huko ndio ofisi yetu iko. Guys, nawapenda sana. Thank you for your support. Na wacheni niwaambie kamati ya roho chafu. Mtu asishinde akikwambia ni hewa. Shamba ziko tunauza na ni genuine. Wewe unajua kuna venye unaweza jua shamba kama ni genuine, unaweza enda background check up, uulizie, unaweza fanya search. So unapata watu wengine, "Hey, si tulioshwa na fulani, so hatutafanya biashara." Kamati ya roho chafu. Hiyo mambo ilipitwa na kitambo na watu hawako exposed. Sasa hii watu wako exposed, unaweza angalia hiyo shamba, historia ya hiyo shamba, na unajua obvious inauziwa, iliuziwa kampuni fulani. So courtesy of Maono Lands Limited, guys, ofisi yetu iko Thika Town, msisahau, na namba yetu ya ofisi ni 0701828282, na ukipiga simu useme umetoka kwa Esther Migwi. Guys, nawapenda sana, thank you for your support. Bye, na mkuje twende site.